Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu tunakushukuru, Mungu tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa ajili ya uaminifu wako. Asante kwa ajili ya neno lako ambalo Mungu katika hilo tunazidi kutakaswa ili tuwe wale ambao umewakusudia. Mungu wa mbinguni, ninakushukuru kwa ajili ya kibali ambacho nimepata siku hii ya leo ili kuweza kulinena neno lako. Ninaomba Roho wako Mtakatifu akanisaidia ili Baba nikapate kuisema kweli yako kama jinsi ilivyo. Lakini pia naomba kwa ajili ya wote ambao Mungu anakwenda kusikiliza neno lako, ili kwamba mbegu ile ambayo unakwenda kuipanda katika mioyo yetu, Mungu ikapate kukuzalia matunda. Ninaomba haya nikikushukuru, nikikutukuza, nikikaribisha uwepo wako na nguvu zako katika kipindi hiki. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen. Tunamshukuru Mungu ambaye imempendeza tuweze kujifunza na kusikia neno lake. Na somo ambalo Mungu ameliachilia ni kuangalia juu ya msingi wa kweli wa kanisa na injili ya ufalme wa Mungu. Msingi wa kweli wa kanisa na injili ya ufalme wa Mungu. Tuko katika nyakati ambazo udanganyifu ni mwingi, makanisa ni mengi, madhehebu ni mengi. Lakini je, tunawezaje kujua kama kanisa ni la Kristo au kanisa sio la Kristo? Tunawezaje kufahamu kama injili ambayo inahubiriwa ni injili ya Kristo, ni injili ambayo Kristo aliagiza ihubiriwe au ni injili nyingine? Paulo aliwaandikia Wagalatia akasema kwamba mtu akija na injili yoyote tofauti na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua kabisa kibiblia wale wanaohubiri tofauti na injili ya kweli wamelaaniwa. Lakini swali la kujiuliza au kitu ambacho tunataka tuangalie, je, msingi wa kanisa halisi ni upi? Kwa sababu Waefeso ile sura ya 2 ule mstari wa 20 neno linasema hivi: mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Tupunguze sauti kidogo. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Ni jiwe kuu la pembeni. Kumbuka hili neno jiwe. Kumbuka hili neno jiwe. Halafu tukienda kitabu cha Waefeso ile sura ya 4 mstari wa 11 mpaka wa 13 anasema hivi. Mstari wa 11 anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Mwili wa Kristo maana yake ni kanisa. Alafu mstari wa 13 anasema, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Nasema hata kuwa mtu mkamilifu.
Kumbuka Bwana Yesu alisema, basi wewe utakuwa mkamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo ukiangalia maandiko haya ya Waefeso sura ya 2, anasema kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo ndiye jiwe kuu la pembeni. Halafu katika Waefeso 4 tunaona kusudi la Kristo kutoa hizi huduma tano: mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Anasema kwa kusudi ya kuwakamilisha watakatifu, sio kuwakamilisha kwa jinsi ya mwili, kuwakamilisha kwa jinsi ya rohoni, ili kwamba waweze kufikia ule utimilifu wa Kristo, kwamba sisi tuweze kuwa wakamilifu kama Kristo alivyokuwa mkamilifu. Na hii inawezekana kupitia damu ya Yesu Kristo, kwa sababu kusudi la damu ya Yesu kuja ni kwamba sisi tuweze kusamehewa dhambi, tuweze kukombolewa, na kwa neema ya Mungu tuweze kukamilishwa na kufikia ule utimilifu wa Kristo. Kwa hiyo Paulo anavyoandika na kusema kwamba tuweze kufikia ule utimilifu wa Kristo, inawezekana kupitia tu ile damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma ile wa Korintho wa pili sura ya 5 ule mstari wa 21, anasema hivi, Wakorintho wa pili 5:21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Bwana Yesu asifiwe. Na tutakwenda kuangalia zaidi msingi, kwamba msingi wa kanisa, msingi wa kanisa la kweli ni upi? Na neno linasema kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo kanisa la Kristo, kanisa la kweli, limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Limejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo inabidi sasa tuweze kuelewa juu ya mitume wa Kristo, jinsi ambavyo waliweza kulijenga kanisa la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapata msingi huu katika ile ukisoma Mathayo ile sura ya 16 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 19. Mathayo 16 kuanzia 13, neno linasema hivi: basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simon Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simon Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Tunaona sifa ya kanisa la Kristo kwamba milango ya kuzimu haitalishinda. Kwa hiyo sasa unapoona kanisa limeshindwa na milango ya kuzimu, maana yake nini? Tuendelee. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anamwambia Petro, anasema kwamba heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Kanisa la Kristo limejengwa juu ya mwamba. Limejengwa juu ya mwamba ambao Kristo ndiye mwana wa Mungu. Kwa hiyo kanisa msingi wake lazima lijengwe katika kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima lijengwe katika kweli ya Mungu. Mwamba, ili jiwe linalozungumziwa ni lipi? Hili jiwe ambalo linazungumziwa ni lipi? Ukisoma ile Danieli sura ya pili, Danieli sura ya pili unaweza kusoma sura yote, lakini ukiangalia ile ndoto aliyoota Nebukadneza, alafu ule mstari wa 44, Danieli anapokuwa anampa tafsiri, anamwambia kitu ambacho kitakwenda kutokea ambacho Biblia imetumia jiwe. Anasema hivi kuanzia mstari wa 44 na 45, anasema, na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Mstari wa 45 anasema hivi, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye. Na ndoto hii ni hakika na tafsiri yake ni thabiti. Nebukadneza anaota ndoto juu ya ile sanamu ambayo ina kichwa cha dhahabu, umbo lake lilikuwa aliliangalia limegawanyika katika maeneo kadha wa kadha, kuzungumzia juu ya zile falme ambazo zitakwenda kutawala, ufalme wa Babeli, ufalme wa Medi na wa Yunani, ufalme wa Greeki, wa Rumi. Lakini zaidi anazungumza kwamba kuna jiwe ambalo halikuchongwa kwa mikono, halafu lilikwenda likapiga katika miguu. Miguu ina nyayo, ina vidole vingapi? Ina vidole 10. Kwa hiyo nazungumzia kwamba huu ufalme ambavyo utaangusha hizi falme, na wakati huo kutakuwa na wafalme 10. Biblia imetuambia hata katika kitabu cha Ufunuo jinsi ambavyo mpinga Kristo ataangusha wafalme watatu katika zile pembe 10 ambazo Danieli aliziona katika ile sura ya 4. Sitaki kwenda huko, lakini zaidi tunaona Danieli akimwambia Nebukadneza jinsi ambavyo Mungu alimfunulia kwamba kuna ufalme ambao utakuja, ufalme wa Mungu, ufalme ambao utavunja falme zote. Na maandiko yanatuambia ukisoma katika hii sura ya pili yote utaona kwamba ufalme wa Mungu utakapokuja na kuzivunja zile falme zingine, ile trace ya falme zingine haitakuwepo. Kwa hiyo ufalme wa Mungu utatawala dunia yote. Na ufalme huu katika ndoto hii uliwakilishwa na jiwe.
Jiwe ambalo lilipiga miguu, halafu lile jiwe likawa mlima ukafunika dunia yote. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunapata dondoo ya injili ya ufalme wa Mungu ambayo pia itakwenda kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana Yesu anapokuja, anakuja na ufalme wake. Sasa lazima tutofautishe kati ya ujio wa Bwana Yesu mara ya kwanza na ujio wa Bwana Yesu mara ya pili. Bwana Yesu anapokuja mara ya kwanza, anakuja kwa ajili ya kujitoa ili kwamba watakaomwamini waweze kuokolewa, waweze kusamehewa dhambi zao. Kwa hiyo Bwana Yesu anapokuja ile mara ya kwanza, anakuja kama mtumwa. Mtumwa sio kwamba, yani mtumwa kwamba ametumwa, amekuja kutumikia. Na tunajua kwamba safari ya kwanza ya ujio wa Bwana Yesu anakuja kama mwana wa Yusufu, kama jinsi ambavyo Yusufu tunaona jinsi alivyokwenda Misri, jinsi alivyochukuliwa kwenda Misri na jinsi ambavyo Mungu alimtumia Yusufu kwa ajili ya kuwaokoa wana wa Israeli. Ujio wa kwanza wa Bwana Yesu anakuja kama mwanakondoo, mwanakondoo wa Mungu ambaye anaondoa dhambi ya ulimwengu. Na tunaona Bwana Yesu anakuja akihubiri juu ya ufalme wa Mungu utakao kuja. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma maandiko utaona kwamba wana wa Israeli walikuwa wanategemea ujio wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo Bwana Yesu alipokuja, neno linatuambia kwamba walitaka kumfanya kuwa mfalme. Hawakuelewa kwamba Bwana Yesu atakaposimamisha ufalme wake na kutawala dunia nzima, ilikuwa ni katika ujio wa Kristo mara ya pili. Kwa hiyo mara ya kwanza anakuja kushughulika na dhambi, anakuja kuhubiri habari njema juu ya ufalme ule utakaokuja na utakaotawala dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana lazima tutofautishe kati ya ufalme wa Mungu kuwa ndani yetu na ufalme wa Mungu kuja kutawala dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona Bwana Yesu anapowatuma wale mitume, anawapa habari ya kuhubiri, anawapa neno la kuhubiri. Biblia inasema kwamba katika ile Mathayo 10, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Halafu Biblia inataja majina ya wale mitume. Halafu ule mstari wa 8 na wa 9 anasema hivi. Tusome kwanza ule mstari wa 7. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni umekaribia. Anasema hubirini kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia. Hubirini ufalme wa mbinguni umekaribia. Hazungumzi kwamba ufalme wa mbinguni umekwisha kuja, anazungumza umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anawaagiza mitume wake wakahubiri juu ya ujio wa ufalme wa Mungu. Kumbuka Bwana Yesu alipoanza huduma katika ile Mathayo sura ya 4 ule mstari wa 17, neno linasema kwamba tokea wakati huo Yesu alikuwa akihubiri na kusema kwamba tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia. Kwa hiyo tunaona Yohana akizungumza juu ya kutubu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu akihubiri juu ya ufalme wa Mungu, Bwana Yesu akiagiza ufalme wa Mungu ukapate kuhubiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo hii injili ya ufalme ilikuwa ni ya muhimu sana sana kwa Bwana Yesu hata katika huduma yake. Luka ya sura ya 3 anasema kwamba imenipasa kuihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu.
Kwa maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Bwana Yesu anasema kwamba alitumwa ili aweze kuhubiri juu ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapoangalia kazi ya msalaba, tunapoangalia kile kitu ambacho Bwana Yesu alikifanya pale msalabani, lazima tuangalie katika dimension tofauti, na lazima tuangalie kwamba je, kusudi la Mungu kumtuma Kristo ili afe msalabani, kusudi lake kubwa ni nini? Kusudi lake kubwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Na sisi kusamehewa dhambi na kukombolewa ni sehemu ya kazi ya msalaba, ni sehemu ya kusudi la Mungu, lakini sio lile kusudi kubwa. Kusudi kubwa zaidi ni kwamba sisi tuweze kusamehewa, sisi tuweze kukombolewa, tuweze kufanywa kuwa wana wa Mungu, lakini pia na cha muhimu zaidi tuweze kufanywa kuwa watu wa kufanana na Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu kuna ufalme ambao utakuja kuja, na Biblia inatuambia kwamba watakatifu watapewa ule ufalme nao wataumiliki milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anamtuma mwanaye afe, tusamehewe dhambi, tufanywe kuwa wana wa Mungu, ili tuweze pia kuandaliwa kwa ajili ya kutawala pamoja na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna somo tulijifunza juu ya ujio wa ufalme wa Mungu na kutawala pamoja na Bwana Yesu, na neno linatuambia katika maeneo tofauti tofauti jinsi ambavyo watakatifu wale watakaoshinda watakavyotawala pamoja na Bwana Yesu. Tunauona ulimwenguni sasa hivi unatawaliwa, kuna marais, kuna wafalme, kuna wanasiasa tofauti tofauti, lakini Biblia inatuambia kwamba hizi falme za wanadamu zitafika mwisho, na kuna wakati ambao Mungu atakwenda kuusimamisha ufalme, ufalme ambao hautaharibika kabisa, ufalme ambao utatawala dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliwaambia wale Mafarisayo, aliwaambia yale maandiko katika kile kitabu cha Zaburi juu ya lile jiwe kuu la pembeni ambalo alilizungumziwa na jinsi ambavyo mtu yeyote yule, jinsi ambavyo litakwenda kuponda ponda mtu yeyote yule. Alafu Biblia inatuambia hivi katika yale maandiko, sijaandika, lakini Biblia inatuambia kwamba wale Mafarisayo waliposikia walifahamu kuwa anazungumzia juu ya wao, anazungumzia juu ya wao. Lakini hili jiwe kuponda, haya maandiko tunaona yamekuwa yakijirudia katika maandiko katika sehemu tofauti, na tunaweza tukaliangalia pia katika dimension kubwa, katika jinsi ambavyo ufalme wa Mungu utakavyovunja falme zote. Bwana Yesu asifiwe. Na napozungumzia falme zote, usiziangalie tu falme za nje, usiangalie tu mambo yanayoendelea ulimwenguni, angalia pia hata madhabahu za uongo, madhabahu za uongo, makanisa kahaba nayo pia yatakwenda kufika mwisho. Unajua, ukisoma Biblia, shetani ni mtu wa ajabu. Biblia inatuambia jinsi ambavyo mpinga Kristo atainuka, na kitabu cha Ufunuo kinatuonyesha yule kahaba ambaye ameketi juu ya mnyama mwekundu. Kahaba ameketi juu ya mnyama mwekundu, halafu tunaona jinsi ambavyo yule mnyama atakwenda kumwangamiza yule kahaba. Kwa hiyo shetani atatumia kupitia mpinga Kristo, atatumia the harlot church, kanisa kahaba, kanisa la uongo, ili kuweza kuandaa njia kwa ajili ya mpinga Kristo. Halafu atakapopata nafasi yake, atakapopanda katika kiti chake cha enzi, atakuwa hahitaji tena yule kahaba. Kwa hiyo atamwangamiza. Na tunaona nature ya shetani jinsi ambavyo anamtumia mtu halafu anamwangamiza. Ndicho anachofanya hata leo. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda huko, lakini nataka zaidi tuangalie juu ya injili ya ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Injili ya ufalme wa Mungu inatupa kuelewa pia juu ya msingi Wa kweli wa kanisa la Mungu, kwamba kanisa la Mungu limejengwa katika msingi fulani. Ni msingi upi? Ni kweli ipi ambayo Bwana Yesu alihubiri, Bwana Yesu aliagiza ikahubiriwe? Bwana Yesu asifiwe. Na anaposema mmejengwa juu ya mitume na manabii na Yesu Kristo, na Kristo Yesu mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa hiyo lazima pia tufahamu kazi za mitume, lazima tufahamu kazi za manabii. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12:28 inasema, naye aliweka wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu. Aliweka katika oda hii mitume, manabii na walimu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tufahamu kazi za mitume wa Kristo. Lazima tufahamu mitume wa Kristo walifanya nini, kitu gani hawakufanya, ili tuweze pia kujua hata tunapoangalia mitume wa leo ni wapi ambao ni wa mitume wa Kristo na ni wapi ambao sio mitume wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mitume wengi sana leo, lakini je, unajuaje kwamba huyu anayejiita mtume ni mtume halisi wa Kristo? Unajuaje kwamba Kristo alimtuma huyu mtume? Kwa sababu ukimfuata ukamsikiliza mtume ambaye hakutumwa na Kristo, ambaye anakuletea injili nyingine. Paulo anatuandikia na kusema kwamba yule mtu amelaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu amelaniwa, ameleta injili nyingine, na ile laana ile ambayo ipo juu yake, uwe na uhakika hiyo laana ataiweka kwako, kwa sababu atakachokuhubiria ni tofauti na ambacho Mungu amemtuma. Na kwa sababu hiyo ndani ya moyo wako utaweka kitu tofauti na kile ambacho Mungu anataka ukiweke, na matokeo yake hutaweza kumpenda Mungu. Biblia inasemaje juu ya wale wasiompenda Mungu? Na asiyempenda Bwana amelaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaandika kwa Wakorintho. Kwa hiyo unaweza ukaona, tunaweza tukaangalia jinsi ambavyo laana iliyo juu ya mtumishi ambaye anahubiri injili nyingine, jinsi ambavyo inaweza ikawaathiri wale wanaomsikiliza, wale wanaopokea lile neno na kuliweka ndani ya mioyo yao, na jinsi ambavyo wao nao pia wanakwenda kulaniwa kwa sababu hawampendi Bwana. Kwa sababu Biblia inatuambia katika Wafilipi sura 1 ile mstari wa 19 inatuambia kwamba pendo linakuwa katika ufahamu, katika discernment, katika kweli ya Mungu. Kwa hiyo kama kweli ya Mungu haipo, upendo halisi wa Mungu haupo. Na kama upendo wa Mungu halisi haupo, ni kwamba mtu hampendi Kristo, mtu anakuwa hampendi Bwana. Kunakuwa na hisia ambazo mtu anafikiri anampenda Kristo, lakini upendo upo katika kweli ya Mungu, kwa sababu katika kweli ya Mungu ndipo pia tunapata ibada ya kweli. Wanaomwabudu Mungu wanamwabudu katika roho na katika kweli. Bwana Yesu anasema mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Kwa hiyo kweli ya Mungu, kweli ya Kristo, huu ndio msingi halisi wa Kristo. Kanisa la Kristo limejengwa katika kweli ya Kristo, limejengwa katika ule msingi ambao neno linasema mmejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Msingi wowote ule mwingine tofauti na huo sio wa Kristo, na kama msingi sio wa Kristo, jengo sio la Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya kanisa la Kristo kuingia katika udanganyifu kama tunavyoona katika kitabu cha Ufunuo. Kuna tofauti kati ya kanisa la Kristo kuingia katika udanganyifu na kanisa lile ambalo hata msingi wake sio wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa ambayo hata msingi sio wa Kristo. Kwa hiyo sasa, kama msingi sio wa Kristo, sikia, usijaribu kushughulika na jengo, shughulika na msingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, unajuaje kama huyu ni nabii, ni mtume? Tutakwenda kuangalia vipengele vichache tu, jinsi ya kuwajaribu mitume, jinsi ya kuwajaribu mitume. Ukisoma ile Ufunuo sura ya 2 mstari wa kwanza na wa pili, anasema Ufunuo 2 anasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo. Bwana Yesu anaandika kwa kanisa la Waefeso, anasema kwamba umewajaribu wale wajiitao. Kwa hiyo kuna watu ambao wanajiita mitume, kuna watu ambao wamebeba jina la mitume, kuna watu ambao wanaonekana ni mitume, lakini ukawajaribu, halafu ukaja kugundua kwamba sio mitume wa kweli. Ukaja kugundua kwamba sio mitume wa kweli. Ukisoma ile Wakorintho wa pili 11 mstari ule wa 13 na wa 14, anasema maana watu hao ni mitume wa uongo. Sasa inabidi usome maandiko yaliyotangulia ujue Paulo anazungumzia nini, lakini anasema hivi, maana watu hao ni mitume wa uongo, watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wanajigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Wala si ajabu shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Kwa hiyo jinsi ambavyo shetani anajigeuza awe mfano wa malaika wa nuru, vivyo hivyo watumishi wake, watumishi wa shetani, wao nao pia wanajigeuza wawe mfano wa watumishi wa Kristo. Mstari wa 15 anasema hivi, basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi zao. Kwa hiyo wataonekana ni mitume, watabeba jina la mitume, watajaribu kuenenda kama mitume, lakini ni mitume wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa swali na changamoto ya kukupa leo ni je, utajuaje kama hawa ni mitume? Kwa sababu kazi kubwa ya mitume ni kupanda makanisa. Kazi kubwa ya mitume ni kupanda makanisa, ni kuplant churches. Na mitume wanapopanda kanisa wanaanza na msingi, na ule msingi ni wa muhimu sana, kwa sababu ndipo tunapata pale yale maandiko ambayo anasema kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii. Kwa hiyo lazima tufahamu kwamba msingi wanaoujenga ni upi. Msingi wanaoujenga ni upi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kushindwa kujua au kushindwa kufahamu kama huyu ni mtume wa kweli, huyu ni mtume wa uongo, Kutafanya mtu ashindwe kujua, ashindwe kuelewa msingi wa kanisa ni upi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu msingi wa kanisa la kweli ni ule msingi ambao mitume wa Kristo waliuweka. Bwana Yesu asifiwe. Mitume wa Kristo waliouweka, ule ndio msingi halisi. Kanisa kweli la Mungu lilianza na apostles, lilianza na mitume wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matabaka tofauti ya mitume. Kuna wale mitume wale 12, wale ambao Biblia inasema wataketi na kuwahukumu makabila 12 ya Israeli. Tunaona kuna mitume kama kina Paulo, kina Apollo na wengine ambao tunaweza tukawaangalia na nafasi zao na utumishi wao, lakini ule msingi ambao wote hawa walikuwa wanauweka katika kupanda makanisa ni msingi ambao ni wa kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na msingi huu pia unatuambia pia juu ya injili inayohubiriwa, kwa sababu kuna msingi halafu kuna jengo, na lile jengo linakuwa linajengwa, linakuwa linakarabatiwa. Kwa hiyo neno lile ambalo wanakuwa wanatoa linakuwa linaujenga ule mwili. Kwa hiyo lazima tuweze kujua kwamba ni neno lipi ambalo wanakuwa wanapata. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna kila aina ya injili. Wakati mwingine huwa nakaa na tafakari mpaka ninashangaa kwamba udanganyifu unaweza kuwakumba watu kwa kiwango ambacho yani mpaka mtu unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda huko, lakini tuangalie unawajaribuje mitume? Unajuaje kwamba huyu hapa ni mtume wa kweli, huyu hapa ni mtume wa uongo? Kuna huyu mtume nani huyu? Nani huyu? Huku Arusha mahali fulani alimwaga mafuta afu waambie watu nendeni mkapate sijui upako. Watu wakaenda wakakanyagana wakafa. Yule mtume kuna roho iliyomsukuma kuambia wale watu. Halafu umewahi kujiuliza, je, ni roho ipi? Kwa sababu Biblia inatuambia juu ya kuzijaribu roho, tujue kwamba je, hii roho ni ya Mungu au hii roho sio ya Mungu. Kwa sababu uwe na uhakika kuna roho ilikuwa nyuma yake mpaka akawapa watu yale maagizo. Tunasikitika watu walipoteza ndugu zao, watu walipoteza watoto wao, watu walipoteza wake zao. Lakini huyu ni mtume, na nyuma yake kulikuwa na roho ambayo ilimsukuma akafanya kile alichokifanya. Sasa je, umejaribu kujua ile roho ni ipi? Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kwa matunda yao mtawatambua, na neno linatuambia wazi kabisa juu ya tunda la Roho Mtakatifu. Ukishaona mahali kunakuwa hakuna self control, watu wanaenda wanakanyagana kanyagana ovyo, wengine mpaka wanakufa. Lack of self control inakwambia kwamba hapo anayefanya sio Mungu, ni roho nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kwenda huko, lakini nataka uone kwamba kuna mitume wengi wa namna hiyo ambao yamkini wanaweza wasiwamwagie watu mafuta wakawadanganya kwamba nendeni mkapate upako. Wanaweza wakawepo wengi, mimi siwafahamu, lakini najua kwamba hii swala la watu kukanyagana na watu kufa limetokea kwenye night clubs. Kuna mahali hata huku Marekani, mara maeneo kadha wa kadha, watu walikuwa kwenye night club, walikuwa kwenye makumbi ya starehe, baadaye wakaanza kukanyagana, wengine wakafa. Maanake inafika wakati ambapo watu wanakuwa hawana ile self control. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anakuwa hana control ya hawa watu. Kwa hiyo hawa watu Arusha walipokuwa wanakanyagana, wale watu hawakuwa chini ya control ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuwa chini ya control, maanake hawakuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna roho nyingine iliyowaongoza waende kukanyaga, wakiamini watapokea kile wanachotakiwa kupokea. Bwana Yesu asifiwe.
Na Roho Mtakatifu ni Roho wa kweli. Kwa hiyo kama hawa wanapewa maagizo wakakanyage haya, halafu watapata kitu fulani, halafu tunakuja kuona manifestation ya roho ya mauti na watu wanakufa. Hiyo inatakiwa ikwambie kitu juu ya roho iliyokuwa nyuma ya huyu mtumishi, huyu mtume, halafu pia roho iliyowaongoza hawa watu mpaka ikawapelekea kupata mauti. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mfano ambapo unaona roho ya mtume wa uongo ikimanifesti kanisani. Lakini tuangalie jinsi ya kuwajaribu mitume. Tutaangalia vipengele vichache tu, kwa sababu kuna Biblia imetaja njia nyingi sana za kuwajaribu, si tu mitume wa uongo, manabii wa uongo, walimu wa uongo. Imetaja njia kadha wa kadha ya kujaribu kuelewa hawa watu. Lakini ili tuweze kutambua walio mitume wa kweli na walio mitume wa uongo, lazima kwanza tufahamu juu ya kazi ambayo mitume walipewa, mamlaka gani waliopewa. Ukisoma ile Mathayo 18 tunaona kuna mamlaka ya ufalme wa mbinguni ya kufunga na kufungua. Mamlaka ya kufunga na kufungua ya ufalme wa mbinguni. Ile Mathayo 18 ule mstari wa 15 anasema hivi: na ndugu yako akikukosa, enenda ukamwonye, wewe na yeye peke yenu. Akikusikia umempata nduguyo. La kama hakusikii, chukua pamoja nawe tena mtu mmoja au wawili, ili kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lithibitike. Na asipowasikiliza hao, liambie kanisa. Na asipolisikiliza kanisa, na awe kwako kama mtu wa mataifa na mtoza ushuru. Amini nawaambia, yeyote mtakayofunga hapa duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yeyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapokutana duniani katika jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa na Baba yenu aliye mbinguni. Nitaka uone ile mamlaka ya kufunga na kufungua, mamlaka ya kufunga na kufungua ambayo inazungumzia jinsi ya kushughulikia dhambi ambayo kanisa limepewa. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo kanisa limepewa. Lakini pia tunaona Bwana Yesu akizungumza katika ile kitabu cha Mathayo sura ile ya 16, anapomwambia Paulo kwamba wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Halafu anasema ule mstari wa 19 anasema hivi: nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa hii mamlaka ya ufalme wa mbinguni ambayo inafunga na kufungua inasema lolote ambalo litafungwa duniani. Sasa ukisoma, ukiangalia kwenye original text utakuja kuona kwamba maandiko yanazungumza kwamba lolote litakalofungwa duniani litakuwa tayari limekwisha kufungwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa tayari limekwisha kufunguliwa mbinguni. Kwa hiyo sio kwamba duniani wanafunga ndipo mbinguni wanafunga. Lile ambalo duniani linafungwa ni lile ambalo tayari limekwisha kufungwa mbinguni. Lile ambalo duniani linafunguliwa ni lile ambalo tayari linakwisha kuwa limekwisha kufunguliwa mbinguni. Kwa lugha nyingine ni kwamba lile ambalo linaruhusiwa duniani tayari linakuwa limekwisha kuruhusiwa mbinguni, na lile ambalo linafungwa duniani tayari linakuwa limekwisha kufungwa mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa hiyo mamlaka hii ya ufalme wa mbinguni ya kufunga na kufungua ni lile ambalo tayari limekwisha kuruhusiwa au kutokuruhusiwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata hiyo mamlaka, tunaipata hiyo mamlaka kwa mitume. Na unaweza ukaiangalia pia specifically hata katika dhambi, pale ambapo Bwana Yesu katika Yohana ile sura ya 20 anasema kwamba mtu yoyote mtakayemfungia dhambi atakuwa amefungiwa, na mtakayemsamehe atakuwa amesamehewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mamlaka hii Bwana Yesu alitoa kwa mitume wake. Kwa kuna mamlaka ya kufunga na kufungua. Angalia kile ambacho mitume wanaruhusu, kile ambacho mitume wanafunga. Je, ni kile ambacho tayari kimekwisha kufungwa mbinguni au tayari kimekwisha kufunguliwa mbinguni? Ni kile ambacho tayari kimekwisha kuruhusiwa mbinguni au hakijaruhusiwa? Ukishaona kuna tofauti, ukishaona duniani wanakwambia hiki wakati mbinguni wanasema hiki, ukiona duniani wanakwambia hiki wakati Biblia inazungumza tofauti, hao ni mitume wa uongo. Kwa hiyo inabidi kuwajaribu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukiangalia Bwana Yesu alitumwa, kwa hiyo na yeye pia alikuwa ni mtume, mtume mkuu aliyetumwa. Anasema hivi katika ile Yohana sura ya 20 mstari wa 21, anasema basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Anasema kama alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Kwa hiyo kama Bwana Yesu alivyotumwa, kama jinsi ambavyo Kristo alitumwa, vivyo hivyo anawatuma mitume wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna utofauti, kwa sababu Bwana Yesu alipotumwa kuna vitu vingi ambavyo yeye alifanya. Yeye alikwenda msalabani, alikufa ili kwamba kupitia mauti yake watu wakapate kuokolewa. Kuna hicho kitu ambacho kwa mitume wengine hakipo, lakini katika lile neno, ile kweli ambayo walipewa, ule msingi ambao wanatakiwa kujenga kanisa la Mungu ni ule ambao Kristo mwenyewe ndiye jiwe kuu la pembeni. Kwa ukishaona vitu vinafanyika tofauti, unajua kabisa kwamba huyu sio mtume wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma pia mitume walipokuwa wanatumwa kwenye Biblia, kila mahali utaona walitumwa angalau wawili wawili. Kazi ya utume hata siku moja sio kazi ya mtu mmoja. Bwana Yesu tunaona Bwana Yesu akiwatuma mitume wake wale 12 wakahubiri juu ya ufalme wa Mungu. Halafu anapowatuma wale 70, Biblia inatuambia kwamba anawatuma pia wawili wawili. Ukisoma ile Luka sura ya 10 anasema hivi, 10 mstari wa kwanza, basi baada ya hayo Bwana aliwaweka wengine 70 akawatuma wawili wawili. Kwa hiyo katika apostolic ministry wakati wote anatuma katika pea, anatuma zaidi ya mmoja. Ukishaona kuna mtume mmoja ambaye ndiye anayefanya maamuzi yote, ndiye ambaye anaamua kipi kifanyike, kipi kisifanyike. Ukishaona kuna mtume mmoja ambaye ndiye ambaye anaamua kila kitu, huyo sio mtume wa kweli, ni mtume wa uongo. Kwa sababu katika apostolic ministry ya kupanda makanisa tunaona ilikuwa ni zaidi ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Na hii pia ni kwa sababu kwamba neno linasema kwamba kwa vinywa vya wawili au watatu kila neno likathibitike. Neno halithibitiki kwa mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ile sura ya 13 mstari wa 2 inasema hivi, Matendo 13:2, basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, mnitengee Barnaba na Sauli Kwa kazi ile niliyowaitia. Nitengee Barnaba na Sauli. Kwa ukiendelea kusoma utakuja kuona hata katika utumishi wa Paulo. Paulo katika utumishi wake hakuwa yeye mwenyewe. Ukiangalia mitume katika kazi waliokuwa wanafanya, utakuja kuona kwamba walikuwa angalau wako wawili. Tunamwona mahali Petro na Yohana. Unaona kazi ya apostolic ministry wakati wote ni ya mtu zaidi ya mmoja. Ukishaona mtu mmoja ndio kila kitu. Ukishaona mtu mmoja ndiye anayefanya kila kitu, ni false apostle, ni mtume wa uongo. Kwa sababu kwenye Biblia kazi ya utume wakati wote ilikuwa ni ya zaidi ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine ambacho tunaweza tukikiangalia ambacho ndio cha msingi na cha muhimu ni kwamba mitume lazima wawe na kweli ya Mungu, lazima wawe na sound doctrine. Lazima kabla Mungu hajatuma mitume, kabla Bwana Yesu hajatuma mitume, lazima ahakikishe amewaequip na kweli yake. Lazima waifahamu ile kweli. Tunaona katika wale mitume wa Kristo, Bwana Yesu baada ya kufufuka anasema kwamba Roho Mtakatifu atakapokuja atawakumbusha yote niliyowaambia. Kwa hiyo ili kuweza kuelewa Bwana Yesu alichokuwa anasema, alichokuwa anahubiri juu ya ufalme wa Mungu, lazima tuangalie, je, mitume wanafanya nini? Mitume wanasema nini? Kwa sababu wale ndio waliopewa kufanya kuweka ule msingi kabisa wa kanisa ambao umejengwa katika kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya kitu ambacho mitume hawakufanya, mitume wa Kristo hawakuwapa mataifa sheria ya Musa. Mitume wa Kristo, hakuna mahali popote kwenye Biblia ambapo mitume waliwapa mataifa sheria ya Musa. Wao walihubiri juu ya neema, wao walihubiri juu ya toba, wao walihubiri juu ya ufalme wa Mungu, walihubiri juu ya watu kuishi maisha ya utakatifu, watu kusimama katika kweli ya Mungu, lakini hawakuwarudisha watu katika sheria ya Musa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukishaona mitume wanawarudisha watu katika sheria ya Musa, wanawarudisha watu katika sheria ya Musa ili waweze kuhesabiwa haki katika matendo ya sheria, hao ni mitume wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaangalia Matendo ile sura ya 15. Ukaangalia Matendo sura ya 15, wale madhehebu ya Mafarisayo wanasema ili mtu aokolewe lazima atahiriwe na aishike sheria ya Musa. Lakini mitume wanalijadili, alafu akasema watu hawahitaji kuishika sheria ya Musa, ila wakaandikiwa vile ambavyo vilikuwa ni vya lazima. Halafu neno linasema hivi, ikampendeza Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukishaona mitume au watumishi wanakuletea kuishika sheria ya Musa ili kwamba uhesabiwe haki kwa yale matendo ya sheria, hao sio mitume wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafuta kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kamwe hutaingia katika ufalme wa Mungu. Biblia inasemaje? Inasema hivi, kama haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo, kamwe hamtaingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika Agano Jipya, mimi na wewe tunapata neema kupitia Injili ya Kristo, kupitia damu ya Yesu, kupitia kile kilichofanyika msalabani, ili kwamba tuweze kufanyika wana wa Mungu. Na kuna neema ambayo imeachiliwa, ambayo inatusaidia na kutuwezesha ili tuweze kufanana pamoja na Kristo. Ndio maana kweli ya Mungu inapokuwa inahubiriwa kila mara, unakuja kukuta Mungu anakuwa anaturekebisha, anakuwa anatuambia hiki hapa watoto, hiki hakitokani na mimi, msifuate hiki, zijaribuni roho ili mjue kama kweli ni mimi naongea au sio mimi naongea. Ishini maisha ya utakatifu. Kwa hiyo lazima tuweze kufuata zile nyayo za Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaona Injili inalenga zaidi juu ya namna unavyoweza kufanikiwa katika ufalme wa shetani. Hiyo sio injili ya Kristo. Huwa naangalia wakati mwingine unakuja kukuta watu mara nyingi ni kuhubiri watu jinsi ambavyo Bwana Yesu atakusaidia, atakavyokutajirisha, atakavyokupatia hiki, atakavyokupatia hiki. Mtu mwingine anasema nilikuwa naomba nikaonyeshwa na Mungu. Mungu anasema kwamba milango yote itafunguliwa, milango yote itafunguliwa, milango ya pesa itakuja, milango hii itafunguliwa. Alafu unakuja kuta naambia watu ambao wanaishi maisha ya dhambi, ambao wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu. Sikia ndugu yangu, huo ni udanganyifu. Neno linasema wazi, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Jiwekeeni hazina mbinguni, ambapo nondo na kutu havitaharibika. Itakusaidia nini ukipata yote katika ulimwengu huu, halafu ukaukosa uzima wa milele, halafu ukaipoteza nafsi yako? Itakusaidia nini? Itakusaidia nini ukipata umaarufu, ukipata pesa, ukipata elimu, ukipata majumba, ukipata magari, halafu mwisho wa siku nafsi yako ikaishia jehanamu? Sio vibaya kuwa na gari, sio vibaya kuwa na majumba, sio vibaya kuwa na pesa, lakini haitakusaidia kama utakuwa na hivyo halafu huna Kristo. Haitakusaidia kama utakuwa na hivyo lakini Kristo hayuko ndani yako, kwa sababu mwisho wa siku utaenda jehanamu. Halafu ukishaenda jehanamu utakuwa kama yule tajiri katika Luka 16. Yale yote uliyokuwa nayo duniani hayatakusaidia. Mali zote ulizokuwa nazo watabaki wengine wanakula. Kwa hiyo sio vibaya kuwa na mali, lakini tumaini letu haliko katika mali. Tumaini letu haliko katika ulimwengu huu. Tumaini letu liko katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunasubiria ujio wa ufalme wa Mungu, ambapo neno linatuambia hivi kwamba watakatifu watatawala pamoja na Kristo. Biblia inatuambia kwamba watakatifu watatawala miji. Kuna miji ya ulimwenguni itatawaliwa na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi huwa natafakari jinsi ambavyo tutakuwa tunatawala pamoja na Kristo. Sipati picha. Kuna mengi ambayo Biblia imeficha, lakini hata ile dondoo ndogo ambayo tumepewa, hilo ndiyo tumaini. Ndiyo tumaini ambalo kanisa linatakiwa liwe nalo, kwamba kuna ufalme ambao unakuja, ambapo Bwana Yesu atakwenda kutawala na watakatifu watatawala pamoja naye. Sasa angalia, kabla hatujaweza kutawala pamoja naye, lazima kwanza tufanane pamoja naye ili tuweze kutawala pamoja naye, ili tuweze kutawala kama ambavyo yeye angetawala. Ndio maana kitabu cha Ufunuo mara kadha wa kadha kinawahi inasema hivi, yeye ashindaye atapewa kutawala mataifa kwa fimbo ya chuma, kama mimi nami nilivyoshinda, kama Kristo alivyoshinda akapewa kutawala, vivyo hivyo sisi nasi kuna neema ambayo ipo ili tuweze kushinda, ili tuweze kuja kutawala pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo injili ya ufalme wa Mungu ambayo Bwana Yesu aliagiza ihubiriwe, kwamba kuna ufalme ambao unakuja, kuna ufalme ambao Bwana Yesu mwenyewe atakwenda kutawala na watakatifu watapewa ufalme. Mathayo 25. Akawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, urithini ufalme. Njoni ninyi mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme ambao mliwekewa tayari tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Halafu atawaambia wale mbuzi walioko upande wa kushoto, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, enendeni katika ule moto wa milele alioandaliwa Ibilisi na malaika zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ndugu yangu mpendwa, unapozidi kuutafuta uso wa Bwana, lazima ujue, je, kusudi la Mungu kwako ni lipi? Duniani mnayo dhiki, duniani kuna dhiki, duniani tutaendelea kupitia magumu, duniani tutaendelea kupitia shida, duniani tutaendelea kupitia changamoto, lakini Bwana Yesu anasema jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kama jinsi yeye alivyoushinda ulimwengu. Kuna neema ambayo imeachiliwa kwetu sisi nasi pia tuweze kuushinda ulimwengu. Lakini ili tuweze kuushinda, ili tuweze kusimama katika kweli, ili tuweze kuishi yale maisha ambayo Mungu ametukusudia, lazima tuujue msingi halisi wa neno la Mungu, msingi halisi wa kanisa.
na upi sio msingi wa Kristo. Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa amani, na kushukuru na kutukuza na kuinua na kubariki. Nasema asante kwa kuwa imekupendeza tuweze kusikia neno lako. Nami Mungu nazidi kuomba kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakitafuta kweli yako, wakitafuta kuwa na mahusiano nawe. Mungu, ninaomba ukazidi kujifunua, ukazidi kuwaonyesha kweli yako, ukazidi Baba wa mbinguni kuachilia Roho yako Mtakatifu, ili kwamba sote tuzidi kuwa na umoja, sote tuzidi kusimama katika kweli, na zaidi Mungu, hasa katika nyakati hizi za mwisho ambazo kuna udanganyifu, tuweze kusimama na kushinda hata mwisho, na kutukuza na kuinua katika jina la Yesu aliye hai. Naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutie nguvu, na tuzidi kusimama katika kweli, tuzidi kutafuta ufalme wa Mungu. God bless you.